Mkakati ambao tunao Jeshi la Polisi Mkoa wa Tabora, na nisiseme jeshi la polisi peke yake, kwa maana kwamba kazi zetu tunafanya kwa ushirikiano wa karibu na wananchi. Kwa hiyo tumekuwa na mikakati ya kuhakikisha kwamba tunazuia uhalifu. Uhalifu unazuiwa kwa njia ya doria, ukusanyaji wa taarifa za kiintelijensia na kuzifanyia kazi. Hii juhudi kubwa tunaifanya kwa kuhakikisha kwamba tunazuia makosa kabla hayajatendeka. Lakini wakati mwingine makosa yanajitokeza, yanakwenda kutendeka. Hapa tunachokifanya kikubwa ni kuhakikisha kwamba tunaenda kufanya upelelezi wa kina, kushirikisha wananchi, lakini kutumia sayansi katika kufanya shughuli za upelelezi. Hilo ndio jambo ambalo tunakwenda kulifanya. Tulipata tukio la mauaji ya mama mmoja ambalo lilitokea kwenye manispaa. Juhudi kubwa zilifanyika, watuhumiwa wawili wamekamatwa na sasa hivi taratibu za kiupelelezi zinakamilishwa ili waweze kufikishwa mahakamani. Kwa hiyo kazi inafanyika, matukio yanapojitokeza ni kufanya juhudi kubwa kuhakikisha kwamba watuhumiwa waliohusika kwenye matukio yao wanakamatwa na hatua za kisheria zinakwenda kuchukuliwa dhidi yao. Programu ipo ya ushirikishwaji jamii. Tunao askari kata wenye cheo cha wakaguzi ambao tunao takribani 18 kwenye manispaa hapa na wilaya nyingine. Kazi yetu kubwa tunaiwahimiza kwenda kutoa elimu kwa wananchi, hususani kutokutumia nguvu na kujichukulia sheria mkononi pale wananchi wanapofanikiwa kuwakamata wahalifu wa makosa mbalimbali na kabla ya askari wetu hawajafika kwa ajili ya kuwachukua na taratibu nyingine kuendelea. Na tunaelimisha kwa wananchi wakati wote, kuna faida nyingi sana za kuwakamata watuhumiwa na kuwafikisha kwenye mkono wa sheria. Huko wataweza kuhojiwa kwa kina. Mtuhumiwa anapokamatwa kwa kutenda kosa, pengine sio mara yake ya kwanza kutenda kosa. Kuna makosa ya nyuma ambayo amewahi kuyatenda. Kupitia mahojiano ambayo atafanyiwa, tutaweza kubaini makosa yake ya nyuma. Pengine kuna mali ambazo ameiba na zimefichwa mahali zikisubiri kuuzwa. Kwenye mahojiano tutaweza kukamata mali mbalimbali ambazo ziliibwa kwenye siku za nyuma. Lakini tutaweza kujua ni mbinu gani wanatumia wahalifu hawa kutenda makosa yao. Kwa maana hiyo itatusaidia kwenda kuzuia makosa mengine, lakini tutaweza kuwajua washirika wa watuhumiwa wao kwenye kutenda makosa. Kwa hiyo ukiangalia kuna faida nyingi sana za kumkamata mtuhumiwa na kumfikisha kwenye kituo cha polisi, mahojiano yakafanyika ya kina, na mwisho wa siku akatuzalishia watuhumiwa wengine, tukakamata mali zilizoibiwa siku za nyuma, tukajua mbinu walizokuwa wanatumia ambazo zitatusaidia kuzuia makosa kwa siku zijazo. Kwa hiyo haya yote ni manufaa ya kumkamata mtuhumiwa na kumfikisha kwenye mkono wa sheria. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wa mkoa wa Tabora, pale wanapokamata watuhumiwa wahakikishe kwamba wanawafikisha kwenye vituo vya polisi ili tuweze kupata manufaa ya mahojiano ambayo yatatusaidia kuzuia uhalifu kwa siku zijazo. Mimi ni wasihi wananchi wa mkoa wa Tabora tuendelee kushirikiana. Tunajua kwamba wahalifu ni sehemu ya jamii, wanaishi na jamii. Kwa hiyo tunaamini kwamba raia wema walioko mtaani wana taarifa nyingi sana za uhalifu na wahalifu. Waendelee kushirikiana na jeshi lao, watupe taarifa za uhalifu na wahalifu, tufanye kazi kwa pamoja kuhakikisha kwamba wahalifu wanadhibitiwa na shughuli za kiuchumi zinaendelea kufanyika vizuri kwenye mkoa wetu.